Nilimwahidi 100,000 tusiposhinda goli tatu. Unaitaka 100,000? Hii hapa hela. Hii hapa nilikwambiaje? Nisiposhinda goli tatu nakupa 100,000. Hii hapa. Tumeshinda tujashinda?
Ulikuwa na confidence gani ya kuamini kwamba mtashinda goli zaidi ya 2?
Hii game niliiona siku tatu nyuma kwamba tunashinda goli 4.
Uliona wapi?
Mimi najua tu, nililala kwenye njozi nikahisi kwamba tunashinda goli 4. Uwezo tunao, nia tunao, kila kitu tunacho. Kumweka Pacome Dei mechi kama leo ilikuwa ina muhimu mkubwa kuliko mechi zote. Ndio leo na alichokifanya ndio hicho kilichotokea. Umeelewa? Engineer, Mungu ampe maisha marefu sana, hata miaka 700 mbele aishi tu kama mtume.
700 Uwanja, zawadi ya uwanja.
Umeelewa? Cha pili, mimi nawaambieni, yani wana bahati, tulikuwa tunapiga hadi 6 7. Na nilikwambia naomba na kuomba Waarabu wachaguane nani abaki nani aende.
Jezi zimewaponza.
Umeelewa?
Sasa mpeni jezi nyekundu.
Sasa hivi sisi tunamtaka Mamelodi Sundowns aje hapa. Mamelodi Sundowns.
Zake tano.
Alafu kingine naomba waandishi wa habari mwambieni Feitoto apokee simu ya Mudathir Yahya. Ile simu ya Mudathir Yahya ile apokee. Ndio anampigiaga mara zote sana.
Kumbe ndio siri hiyo.
Eh?
Ndio siri hiyo.
Ndio siri.
Jibu tayari.
Yaani pale anamwambia bwana pokea simu nikwambie. Afadhali ulivyoondoka umeniachia chance.
Matunda yanaliwa.
Mimi ndo king wa Yanga saizi.
Kwa amumisi Faisal.
Hatu wa nini? Wani? Sasa ngoja nikwambie, umemwona Gwede anafunga mechi gani? Big mechi na Waarabu, yule kazi yake kuwafunga Waarabu tu, na ndio kazi iliyomleta. Achana na Mtibwa. Umeelewa?
Tunapigwa, umesikia?
Timu zingine anafanya mazoezi.
Tunapigwa.
Eh?
Gwede timu zingine anafanya mazoezi.
Mazoezi tu.
Nieleze.
Umeelewa? Mechi inayofuata na Mamelodi Sundowns hapa finali. Sisi wasi nilikwambia pale.
Fainali ya klabu bingwa za dunia. Brother, sisi mwaka robo.
Nilikwambia sisi kama Ivory Coast. Yaani ukiona tumepita hapa finali na tunalibeba.
Sisi mwaka robo.
Yeah.
Mwaka robo.
Mimi na
Jambo moja la msingi.